Leo kubwa zaidi katika Penalty Box tutaangalia kauli aliyotoa kiongozi mkuu kabisa wa nchi kwamba unajua kabisa Machi 17 mwaka huu Ligi Kuu Tanzania Bara iliweza kusimama kutokana na janga kubwa ambalo sasa hivi dunia imetikisika, ugonjwa wa corona. Lakini kubwa sana katika Penalty Box leo ambaye nakuongozea anaitwa Kalonga Kasati. Mambo ambayo tutajikita zaidi kuyaangalia, matumaini ya Yanga endapo Ligi Kuu Tanzania Bara itarejea. Yanga atakuwa na matumaini makubwa kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ubingwa sisi, mimi kama mwana Yanga, ubingwa wetu ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 3.
Lakini swala lingine tutaangazia Meddie Kagere kwamba ataendelea kuwa mfungaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwamba tunakumbuka mpaka sasa hivi Meddie Kagere ana magoli takriban 19.
Kagere hana mpinzani yani. Ukiangalia kwa haraka haraka kwa wachezaji wa kibongo hapa hakuna mpinzani kabisa.
Mimi kama mwana Yanga, ubingwa wetu ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 3. Sisi tulivyomtandika yule bwana ndo tumechukua jagi. Kwa sababu tumechukua jagi, nazungumza hivyo kwa sababu fiti na walizofanya waamuzi mpaka kumbeba kufikia pale ni dhahiri shairi kwamba Yanga alikuwa bingwa, na ndio maana tarehe 8 tuliwaonyesha, tumewadhalilisha hadharani mbele ya mkubwa wao, mbele ya bosi wao.
Yaani kumfunga Simba sio ati ndio amechukua ubingwa. Huo ni ushindi kama kawaida, kama alivyofungwa na Simba miaka yote hiyo. Sawa. Kwa hivyo asije akatangaza kwamba amechukua ubingwa. Hana ubingwa wowote na ubingwa hapati.
Unaona, kombe atachukua, lakini hiyo tarehe 8 ndo tumemdhalilisha sisi.
Bwana, haramu kwana umelishwa kweli haramu hiyo?
Hajanilisha haramu. Amenifunga kama ninavyomfungaga 5, 6 miaka hiyo.
Tukimwangalia Meddie Kagere mzee wa kijicho kimoja, unamwangalia baada ya ligi kurejea, unahisi Meddie Kagere ataendeleza ule undava wake wa kuendeleza kufunga magoli au akawa mfungaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kufunga anaweza akawa mfungaji bora kwa sababu sasa hivi yupo kwao Rwanda, yupo kwa bibi yake kwenda kuongezea hirizi yake kama ile ile aloiondosha uwanja wa Taifa. Huenda akirudi anaweza akawa na morali zaidi, au anaweza akawa amefeli zaidi. Manake sikio kukamatwa na hirizi shehe si mchezo shehe.
Unamwangaliaje Kagere baada ya ligi kurejea? Unamwona?
Kagere ni kinara wa mabao tu. Akija moto ni ule ule.
Bwana, tumeziona hizi timu hizi zinazoongozwa na taasisi. Tumeona hata ushindani wake katika masuala mazima ya ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara inaonekana ni mdogo. Kwa upande wako ukiangalia hiyo, shida inakuwa sehemu gani? Au kwa sababu wamesharidhika, wanapata mishahara, hawana cha kuhofia, hofu ile wachezaji hawana.
Ushindani wanao, lakini uchumi wao ni mdogo. Ndio maana unakuta yani wao wanakimbia, wakifika katikati tu wanaselenda. Nguvu yao ni ndogo.
Kwanza vilabu vingine hivi ukitoka Yanga, Simba, Azam, vilabu vingine vinakuwa uchumi ni mdogo. Unajua vilabu vingi vinajengwa vinaanzia juu juu, kama wanavyosema kwamba nyumba ni msingi, wenyewe wanaanzia juu juu. Kwa hiyo wanaenda wanakuwa na nguvu ya soda, kulipa mishahara baadaye inakuwa tabu mpaka wanasambaratika. Kwa hiyo hata wachezaji wanapouliza unachukuliwa na timu gani, wanakuwa hawakubali kwenda pale.
Lakini kubwa zaidi tulikuwa tunaangalia swala kauli aliyotoa kiongozi mkuu kabisa wa nchi kwamba anaangalia kae na washauri wake namna gani alivyomshauri ligi iweze kurejea na ikaweza kuchezwa. Na tumeweza kusikia wadau wakitoa maoni yao namna gani ambavyo itakuwa. Hii ndio ilikuwa Penalty Box.